Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema vikosi vya serikali sasa hivi vimechukua udhibiti kamili wa eneo la kaskazini, eneo la Tigray. Mapema wanajeshi waliingia mji wa Mekelle na kuendeleza mashambulizi dhidi ya chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF. Mamia ya raia wameuawa huku maelfu wakilazimika kuhama makazi yao kwa sababu ya vita. Mapigano haya yalianza mapema mwezi huu baada ya Abiy kutangaza operesheni dhidi ya TPLF, chama cha eneo, kwa kukishtumu kushambulia makao makuu ya jeshi la Ethiopia eneo la Mekelle kwa nia ya kuweza kujitenga. Kiongozi wa kundi la TPLF hata hivyo amepinga usemi wa Waziri Mkuu Ahmed wa jeshi kudhibiti eneo la Tigray, akisisitiza kwamba vikosi vyake bado vinapambana karibu na mji mkuu wa jimbo hilo la Tigray, Mekelle. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umesema kwamba watu 110 wameuawa kaskazini mashariki mwa Nigeria kufuatia mauaji dhidi ya wakulima mwishoni mwa wiki iliyopita. Mauaji hayo yalitokea Jumamosi iliyopita katika kijiji cha Koshobe na kijiji kingine cha Jera karibu na mji wa Maiduguri katika jimbo la Borno. Ripoti zinasema kwamba watu waliokuwa katika pikipiki waliwashambulia wanaume na wanawake waliokuwa wakivuna mashambani. Mbali na mauaji hayo ya watu 110, wengine walijeruhiwa na Umoja wa Mataifa unahofia kwamba huenda kuna wanawake waliotekwa nyara. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo, lakini kundi la kigaidi la BokoHaram na lile la Islamic State katika eneo la Afrika Magharibi ISWAP katika miaka hivi karibuni yalikuwa yakidaiwa kuhusika na mauaji kama haya. Kundi hilo lilianzisha harakati zake za kigaidi mwaka 2009 huko kaskazini mwa Nigeria na hadi sasa limepanua hujuma na mashambulizi hayo katika nchi kama vile Cameroon, Chad na Niger. Hatimaye huko Asia, maafisa nchini Afghanistan wamesema wanajeshi 31 wameuawa baada ya mshambuliaji wa kujitoa mhanga kuishambulia kambi ya kijeshi nchini humo katika moja ya shambulio baya zaidi kutokea katika miezi ya hivi karibuni lililowalenga maafisa wa usalama. Shambulio hilo limetokea nje kidogo tu ya mji wa Ghazni unaoshuhudia mapigano ya mara kwa mara kati ya kundi la Taliban na vikosi vya serikali. Kulingana na Baz Muhammad Hemat, mkurugenzi wa hospitali ya Ghazni, wamepokea miili 31 na watu wengine 24 waliojeruhiwa vibaya. Wizara ya ndani ya Afghanistan imethibitisha kwamba mshambuliaji huyo wa kujitoa mhanga alilipua gari lililojaa vilipuzi mjini Ghazni bila ya kutoa maelezo mengine zaidi. Hakuna kundi lolote hadi sasa lililokiri kuhusika na shambulizi hilo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.